Wakati huu msikilizaji na mtazamaji, katika hatua hii ambayo namna hii tunatamatisha, ambapo ni sehemu hii ambapo namna hii msikilizaji, kwenye Good Morning Africa, kipindi chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tunaanza mida ya saa 12 hadi mida ya saa 4 asubuhi. Kipindi chako cha Good Morning Africa kimesheheni mambo mengi, unaweza kukumbana pale hivi na Chemsha Bongo, tuna uchambuzi wa habari, tunakuletea Afrika Leo asubuhi, na vile vile kuna mambo mengi ambayo yamesheheni katika mkumbo mzima, vile vile Empowerment Mathematics, Chemsha Bongo, na bao la asubuhi, na vile vile Chuma Hunoa Chuma. Na hivi leo msikilizaji, tunapotamatisha mwaka huu 2024 kwamba kuna katika Chuma Hunoa Chuma nilivyokuwa na tafakari makala haya niyalete namna gani, kwa sababu ni makala ya mwisho ya mwaka huu ambayo ninaleta ya Chuma Hunoa Chuma. I was just thinking on how can I end the year, na nikawa ninafikiria kitu ambacho naweza kukuletea wewe msikilizaji, kinaweza kusaidia sana, na kitu hiki nafikiri kinaweza kusaidia sana. Kwa sababu gani? Hauko mtupu. You are not empty, you are not empty. Hebu jifanyie personal check. Katika ile personal check yako, unapojifanyia katika ile personal check kwa haraka haraka, utagundua kwamba you are not empty. There is something that God has deposited in you ambacho namna hiyo ukikifanyia kazi kitakutoa. Kitakutoa jamani, kitakuweka, utang'aa, utaangaza. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ni wewe tu uje kigundua na baadaye uweze kukifanyia kazi. Hata wakati mwingine anashangaa kwa sababu alideposit kitu ndani yako and you are not using that thing. Kitu cha kwanza ambacho unafaa uweze kufahamu kwamba kipaji tu, kipaji Mungu alikiweka ndani yako. There is a talent in you that God has deposited in you, na wewe ndio hujaweza kugundua hicho kipaji. Maana yake kwa sasa unaishi unategemea kipaji chako ulichozaliwa nacho. Yaani kuna mtu ambaye anachora, akishachora tu huyo mtu anapata pesa mingi. Kuna mtu ambaye akiimba tu, yani kuna mtu ambaye nilikuwa naangalia hivi kwenye taarifa zetu kwamba Diamond Platnumz kule maeneo ya Tanzania ako na 18 million followers kwa Instagram, ako na 18 followers. Imagine kipaji kimemweka kuishi mjini, anafungua na kuwekeza kwenye vitu vingine, lakini main thing yake ili alianza nayo ni kipaji peke yake. Just kipaji kinaweza kukalisha na wakubwa na wakuu wa nchi. Kipaji kinaweza kufanya ukuwe recognizer. Just imagine kipaji, just a talent. Kitu cha pili ni kwamba taaluma. Taaluma ulio nayo, umeenda kwenye skuli, umesoma, ukahitimu, una cheti chako, una vitu ambavyo unavifanya. Taaluma inaweza kukutoa jamani, ndugu yangu. Taaluma inaweza kukutoa kaka yangu. Taaluma inaweza kukutoa shangazi, mjomba. Taaluma inaweza kukutoa mama yangu. Inaweza kukutoa taaluma. Hiyo ni kitu ambacho unaweza kufahamu kwamba hiyo taaluma, maana rasmi ualimu, unaweza kuwa ni mwanasheria, mwalimu, unaweza kuwa kwa njia moja ama nyingine, ni vitu ambavyo umevifanya kwa muda mrefu, vinaweza kukutoa. Wewe ni daktari, wewe ni muuguzi, inaweza kupeleka kwenye mataifa mengine. Taaluma ulio nayo inaweza kutoa. Kitu cha tatu ni ujuzi tu. Kuna mtu ambaye ana ujuzi na huo ujuzi unaweza kumtoa. Just imagine, yani maana yake kwamba ule ujuzi fulani ambao umejifunza, labda ni wewe ni mtu wa kupiga chapa, huo ujuzi unaweza kukutoa. Yani unaweza kuanzisha biashara kupitia hiyo kupiga chapa tu. Huo ujuzi wa biashara unaweza kutoa katika njia ambayo inapendeza. Kuna kitu ambacho kinaitwa vile vile kipaji. Number 4, kipaji kinaweza kutoa ukichanganya na ujuzi. Hivi sasa ni vitu viwili. Number 4, kipaji na ujuzi. Yaani hapa unatumia kipaji chako na vile vile unatumia ujuzi wako ambao ni nyenzo ya kukunoa. Yaani ule ujuzi wako ni nyenzo ya kukunoa kwenye ile kipaji chako. Unatumia kipaji na ujuzi. Vitu viwili umeviweka kwa mkumbo mmoja, vinaweza kutoa kabisa. Yaani umeamua kuongeza kujifunza ujuzi fulani ili kuboresha kipaji chako. Unanoa kipaji chako kupitia, yani unaenda kutumia ujuzi kunoa kipaji chako. Watu wengi sana wanapochanganya ujuzi na kipaji wanajipata katika mahali ambapo kwa mfano wewe ni mwandishi. Wewe ni mwandishi na unaamua kujifunza mambo ya kuweza kutype kule na umesomea uandishi, haitakupatia kazi sana. Kwa sababu gani? You have the talent and you have the required ile eneo ambayo ile taaluma uko nayo, yani the training, the required training uko nayo, huu ujuzi uko nao, inakusaidia sana. Kitu cha tano jamani, kinaweza kutoa kwamba ni kipaji na taaluma. Yaani wewe una kipaji na una taaluma. Una kipaji na you have the profession. Atana. Hapo unaonesha kipaji chako na taaluma yako. Yaani unajaribu kumacha like umesomea kipaji hiki na uwezo wa kuimpact kubwa zaidi inaingia ndani kwa sababu una huo uwezo na una kile kipaji. Mfano una kipaji cha uandishi. Acha nitumie katika lugha hii kwamba una kipaji cha uandishi na alafu umesomea udaktari.
Basi unaamua kwamba utakuwa unaandika vitabu ambavyo vilengwa kwenye taaluma yako ile. Yaani just imagine una kipaji cha uandishi na umesomea udaktari. Inakuwa ni rahisi sana makala ya kuweza kuandika kwa urahisi sana because ni kitu ambacho unacho. Yaani wewe ni daktari na una kipaji cha uandishi. Utaandika makala mengi yanayohusiana na health. Wewe kitu cha sita unaweza kuwa una taaluma na ujuzi. Taaluma unayo vile vile na ujuzi, yani ile professional ile uko nayo, na vile vile unakinoa, lakini unaongezea zaidi kujinoa na ujuzi, unakuwa pale hivi sahihi yenye kukufanya uzidi kuwa bora kwenye taaluma yako. Mfano umesomea accounts and finance, jamani, umesomea accounts and finance, lakini ukaamua kujifunza ujuzi wa sanaa, yani uneni, public speaking. Wewe unakuwa ni public speaker. Unasema sasa mimi kwa sababu ya hii mimi nimeamua kuwa public speaker na nitafanya hivi na hivi na hivi kwa sababu ya kuweza kunoa ile umesomea accounts na finance, alafu baadaye unaanza kuwa public speaker kwenye ile uneni wako wa public speaking. Itakusaidia sana ili uweze kushawishi watu kufanya kazi ya ushauri wa kitaaluma, ile consultancy, ile kitaaluma consultancy kwa wajasiriamali na biashara wa nje ya kazi yako ya ajira. Kwa sababu wewe ni public speaker katika una uneni ndani yako, una uneni ndani yako. You will use that particular kuweza kuadvise watu katika njia hiyo ambayo inafanya. Alafu kitu cha saba ninapomalizia ni kwamba kuna kipaji, kuna taaluma na ujuzi. Hivi vitu vitatu. Yaani watu wachache sana wapo katika kundi hili. Hapa unaamua kuwa mastermind. Na hiyo ndio kampuni nyingi zinahitaji. Hiyo ndio taasisi nyingi zinahitaji. Zinahitaji mtu ambaye anaweza fanya hivyo vitu vyote. Yaani unakuwa ni mastermind. Yaani unapiga kote kote, unachanganya kipaji chako kidogo, unachanganya taaluma yako, ujuzi fulani, kulipika ndani ya chungu kimoja, unaiweka kwenye chungu kimoja. Hapa utakuwa umeiva kote kote, unakuwa mtu ambaye sio wa kawaida, sababu umahiri wako ni kitu ambacho kinajitokeza. Ni kitu ambacho kinajitokeza kwamba unapiga huku unapiga huku. Mfano una kipaji cha uandishi, chukulia vile, alafu profession yako ni marketing, baadaye ukaamua kujifunza ujuzi wa copywriting, kitu kama kile, alafu ili kusaidia wajasiriamali kuuza bidhaa zao zaidi na kwa njia ya maandishi ya mtandao na kadhalika, inakupeleka katika nafasi ya kuweza kufanya mambo makubwa. Mimi leo hii ningependa kukushauri kwamba uwe mtu ambaye unaweza fanya kazi ya kuwa una ujuzi, una taaluma, una uwezo wa kuweza kukua na kipaji. Vyote vitatu unaviweka kwenye mkumbo mmoja na itakufikisha mbali. Unapofunga mwaka ukiingia kwenye mwaka 2025, nataka uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kuwa ni mastermind of your destiny. Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.